Na mtazamaji, wito wa msamaha ulishamiri katika ibada ya wafu aliyekuwa mwenyekiti wa tume huru ya IEBC Wafula Chebukati, huku familia ikitoa rai kwa wote wanaoendelea kumkejeli na kukejeli utendakazi wa Wafula Chebukati kusitisha hulka hiyo. Anaarifu zaidi mwanahabari wetu Mike Msikoyo.
Ni hafla iliyoandaliwa katika boma la marehemu Wafula Chebukati katika kijiji cha Sabata. Familia na viongozi waliojumuika katika ibada hii ya wafu wakipata fursa ya kutoa rambirambi zao.
Anati mama, anati baba, mtoto Wanyonyi kama anafika namna hii, hajapige yako mdomo kweli, hajapige yako baba yake mdomo.
Social media imetufanyia maajabu.
Yoyote ule amenena maovu juu ya ndugu yangu chairman, ninasema tumemsamea kama jamii. Na kama mahali si tumekwasika, tumesikia uchungu juu it really hurts us so much. Tunawasamea kama jamii.
He will also be remembered as a fearless, principled, and diligent leader who served this nation with dedication. A man who stood for and defended the sanctity of free and fair elections. A man who exemplified courage and resilience, often under immense pressure, to ensure that the will of the Kenyan people and their voice was heard through the ballot.
I feel you have all need to celebrate and thank God to see the most honest and honest man you've ever seen in your life.
Baadhi ya makamishena wa tume huru ya IEBC waliotangamana na marehemu Chebukati wamemtaja marehemu kuwa mwenye msimamo thabiti katika utendakazi wake licha ya changamoto walizokumbana nazo katika uchaguzi mkuu uliopita.
We believed in the rule of law. We detested corruption. And more importantly, all the three of us, we were brave. We didn't fear power. And this is what brought us together. For many people who are insulting Chebukati, shame on you. This is a man of integrity. He is a man who is honest, and he loved this country more than anything else.
If there are things I learned from Chebukati, we always call him chairman, capital C, because there are so many chairs in this country. So what we learned from him is he's a guy who listens and is very calculative.
Mr. Chebukati was a firm believer in the ideas of electoral integrity and the rule of law.
Ni hafla iliyohudhuriwa na wanasheria na mawakili ambao walimsifia marehemu Chebukati kuwa mtu aliyetumia taaluma ya kisheria pasipo na mapendeleo, hasa kwa kuwasaidia waliomhitaji wakati wowote.
Wanyonyi Chebukati was a very supportive advocate. Before you people knew him as Chebukati, I knew him as Wanyonyi when he was in Mombasa. He gave me a lot of legal work when I was in Nairobi.
Colleagues in the legal profession know him as a quiet, soft-spoken but firm and an extremely professional person.
Chairman was a gentleman, the rare gem embodying the confluence of intelligence, humility and courage. A true Bukusu Omujuma warrior, now immortalized in the pantheons of Bukusu prophets. Like Atlas, you held your nation 3 times and delivered on your oath of office under the Constitution of Kenya 2010. So well, Chairman.
Familia ya Chebukati imetumia fursa hii pia kuwarai viongozi kutoingiza siasa kwenye heshima ya mwisho ya mwenda zake.
This was the message from Mzee Chebukati, the father of our fallen hero, that as we conduct the service today and tomorrow, we keep off matters politics.
And you heard that my father-in-law requested that there should be no politics. I know it's going to be very difficult to say no politics, but it is easy to say let us do politics ya nini? Ya maendeleo, si ndio?
Mike Msikoyo, West TV kutoka kijiji cha Sabata, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.